Ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watacheza na ASEC Mimosas. Kumbuka hivi karibuni kulikuwa na taarifa kwamba mchezo huo ungekosa mashabiki, lakini hatimaye jana taarifa imetoka na imekuwa sasa faraja kwa wekundu wa Msimbazi. Tumsikilize meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally juu ya taarifa hii.
Kama ambavyo tunafahamu kwamba Februari 13 tuna mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kuelekea mchezo huo hii leo tumepokea taarifa rasmi kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika CAF likituruhusu kuingiza mashabiki 35,000 katika mchezo huo. Kwa hiyo tuwaambie tu mashabiki wa Simba Sports popote pale walipo kwamba siku ya mchezo wetu huo ni mashabiki 35,000 pekee ndio ambao wataruhusiwa kuingia kwenye mchezo huo. Tuliomba na tulitamani tuingize mashabiki wote 60,000, lakini mamlaka husika kwa maana ya CAF wameturuhusu mashabiki 35,000. Lakini yapo masharti ambayo yametolewa ama huwa yanatolewa kwenye mechi hizi za CAF. La kwanza ni kuja uwanjani ukiwa na barakoa, lakini jingine ni kutakasa mikono ukifika pale uwanjani, na la tatu na muhimu zaidi ni kukaa siti moja kisha unaruka siti nyingine anakaa mtu mwingine, kwa maana ya ile social distancing. Lakini kuelekea kwenye mechi hiyo ama siku ya mechi hiyo haitaruhusiwa mtu yoyote kuja na bango katika mchezo huo. Na kingine cha muhimu zaidi ni kwamba siku ya mchezo tiketi hazitauzwa uwanjani. Kwa hiyo ni lini tutaanza kuuza tiketi tutawaambia, na tujitahidi kila mmoja anunue tiketi yake mapema. Hairuhusiwi promotion ya aina yoyote kufanyika nje ya uwanja ambapo mchezo unachezwa. Promotion zote, activities zozote ambazo hazihusiani na mpira zifanyike kilomita 1 kutoka uwanjani. Niwakumbushe tena mashabiki wa Simba, ili tuendelee kupata hadhi hii ya kuingiza mashabiki wengi uwanjani, ni vema masharti haya ambayo yametolewa tuweze kuyafuata, ili mechi ambazo zinakuja nyingine mbili za mwisho za hapa nyumbani tuweze kupewa idadi hii ya mashabiki ama tuongezewe zaidi.
Kabisa kabisa, hao ni wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utapigwa Februari 13 dhidi ya ASEC Mimosas na mashabiki 35,000 wameruhusiwa. Legendari Edo Kumwembe, naona CAF amewabariki wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni kitu kizuri kwa Simba kwa sababu katika mechi za kimataifa wamekuwa wakitumia sana home advantage.
Ndio.
Yeah, wamekuwa wakitumia sana home advantage, na katika hii dunia ya corona sasa hivi watu wengi vile vile nchi zinatofautiana na masharti binafsi au kanuni binafsi within the country.
Ndio.
Yeah, kwamba wengine mashabiki hawaingii si kwa sababu CAF wamewazuia, isipokuwa serikali zao zimewazuia. Sasa sisi CAF wameturuhusu, serikali yetu nayo inaruhusu mashabiki bila kikwazo chochote. Maanake hali ya corona inatofautiana nchi na nchi nyingine. Of course ni kitu ambacho ni faida sana kwa Simba, na I think watatumia vizuri home advantage katika mechi tatu ambazo watacheza nyumbani.
Nilitarajia full squad kwa maana ya mashabiki 60,000.
35 wanatosha, 35 wanatosha, ingawa mara nyingi nimekuwa nikisema wakati mwingine sisi mashabiki wa Tanzania hatuwaweki wapinzani kwenye wakati mgumu sana sana kama timu haiko vizuri sana uwanjani.
Ndio.
Unajua watu sasa washangilia tobo amekaa. Tofauti na ushangiliaji wa Waarabu, ukienda kuangalia la hali wanachofanya na wengine wanakupa wakati mgumu muda wote, wawe na mpira wasiwe na mpira. 35,000 wanatosha sana, wanatosha sana.
Na Mwakisu, ukitazama Simba wenyewe walikuwa wanajinasibu kwamba mtaji wao mkubwa ni mashabiki, na wakiwa katika dimba la Mkapa mtaji mkubwa ni mashabiki. Sasa mashabiki ndio hao wamepatiwa, pamoja na uwepo wa mashabiki wenyewe, lakini pia kikosi namna kilivyo, pia hilo ni eneo jingine.
Ya, kikosi hakina mabadiliko makubwa.
Ndio.
Na nafikiri Paul, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wanahitajika kukifanya Ni kuiunga mkono timu yao ndani ya dakika 90, kwa sababu wamekuwa wakati mwingine wana mapengo mapengo ya kushangilia. Mfano mechi dhidi ya Galaxy ambayo Simba waliweza kupoteza hapa, kuna muda mashabiki wakawa wapo chini baada ya kuona labda wachezaji wao wanashindwa kufanya kile ambacho wao wanachokihitaji, lakini jukumu lao wao ni kuweza kuwasukuma wachezaji wao kwa maana ya kuwashangilia ndani ya dakika 90.
Ndio.
Nafikiri kwao kama watalifanya jambo hilo na wachezaji wao pia wakahamasika zaidi, na pia ukiachana na mbinu za kiufundi, nafikiri watakuwa wanafanya jambo zuri sana. Lakini kwa ujumla mashabiki wanatakiwa wawe ni watu ambao wanashangilia ndani ya dakika 90, waache yale mazoea ya kusubiri labda baadhi ya matukio, kwa sababu Simba wanawahitaji mashabiki wao kuwaunga mkono kwa asilimia kubwa. Kuna baadhi ya michezo ya michuano hii ya kimataifa nimeshuhudia mashabiki wakishangilia vizuri, mchezo dhidi ya Nkana, mchezo dhidi ya AS Vita, jinsi ambavyo walivyokuwa na imani kubwa kikosi chao. Nafikiri moja kati ya kitu kikubwa, waachane na zile fikra ambazo zimekuwa zikijitokeza nje ya uwanja, maneno maneno ya hapa na pale, kwa sababu hii ni timu yao.
Hapo unamaanisha nini nje ya uwanja maneno maneno?
Ya, unajua wakati mwingine mnapobezwa kwamba mnapocheza vibaya, kuna baadhi ya mashabiki nao wanapokwenda uwanjani wanakuwa moyo wao umetulia, kwa maana wanakuwa hawana imani. Hii ni Simba, ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana katika michuano ya klabu barani Afrika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni klabu ambayo ni mara chache sana nimekuwa nikishuhudia ikiwa disappoint mashabiki wao katika michezo ya kimataifa, lakini kwa ujumla, kwa historia, viongozi mbalimbali ambao wamekuja wamekuwa pia wakikumbuka kile ambacho kilichokuwa kikifanywa na watu ambao waliopita, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Nakumbuka moja kati ya kumbukumbu nzuri zaidi ni wakati wa mwaka 1993 wakati mwenyekiti wao akiwa marehemu Amiri Bamchawi alikuwa anahamasisha pia. Kuna mechi moja alikwenda pale uwanja wa Taifa akiwa katika hali yake ya kiafya ikiwa nzuri, akaenda tu akapunga mkono, baadaye akaondoka, na baadaye Simba mashabiki wao wakawa wanahamasika zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kawaida of course katika michuano ya klabu bingwa, sawa, haijawahi kufika labda kufikia hatua ya kutoa taji, lakini imekuwa na historia kubwa sana katika michezo hii, michezo ambayo imekuwa ikiwahamasisha hata wachezaji kutokana na historia yao. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya mashabiki 35,000, nafikiri ni nafasi kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kwenda uwanjani na kuishangilia timu yao.
Hivi Chama acheze?
Anacheza? No, acheze, acheze,
Acheze.
Acheze.
acheze, yeah.
Yeah.
Da,
Sema ujue Mwakisu kazungumza kitu kizuri sana kwamba kwa mashabiki ambao watapata nafasi ya kwenda katika uwanja wa Mkapa, basi wanatakiwa kushangilia kwa asilimia kubwa sana.
Pigo.
Unajua kama ingekuwa ni wenzetu labda kama Wydad Casablanca, hizi timu za Warabuni, hii nafasi wanajua jinsi gani wanaweza kuitumia. I can tell you, juzi wamepata tuzo mashabiki wa Wydad Casablanca. Wako na aina tatu ya mashabiki. Wako na wanachama wa Atlas ambao walishinda tuzo ya mashabiki bora duniani mwaka 2005. Ukiachana na mashabiki wa Borussia Dortmund, basi mashabiki wa Atlas wa Wydad Casablanca wamekuwa wanachukua hiyo tuzo. Lakini wako na mashabiki wa wanaitwa wanachama wa chama cha mashabiki, pia wako na mashabiki huru. Kwa hiyo kama wangepata nafasi kama hii, basi hivyo vikundi vitatu ungekuta ndo wanaingia uwanjani wanaishangilia timu yao ili iweze kupata matokeo. Simba wanaanza nyumbani na ASEC Mimosas. Baada ya hapo game mbili zinazofuata wanakwenda ugenini. Unaweza kuona wanacheza sijui na Berkane, wanacheza na USGN. Hizo game zote watakuwa wako ugenini. So wanahitaji kuanza na ushindi wakiwa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas pia sio timu ya kubeza kwa sababu wamekuwa na wachezaji wengi ambao pia wamekuwa wanaitumikia timu yao ya taifa ya Ivory Coast. Kwa mfano unaweza kumuona mshambuliaji wao Karim Konate. Yaani katika AFCON hii kwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia wamemuona akiwa na timu ya taifa ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ya aina gani, iko na mastaa wa aina gani. Kwa hiyo haitokuwa game rahisi kwa wale ambao watapata nafasi ya kwenda kwa Mkapa, basi inabidi waishangilie timu yao iweze kupata point tatu muhimu.
Unajua pengine tunaweza tukazungumza tu kuhusiana na mashabiki kushangilia na nini.
Naam.
Ushabiki nao na culture, namna ambavyo mnashangilia. Sisi tuko tofauti, culture yetu ya ushangiliaji iko tofauti na wote ambao tunafananisha nao.
Yeah.
Waarabu, Wajerumani, hata Wajerumani pia culture yao ushangiliaji, ukiangalia mechi nyingi za Bundesliga hazilingani na EPL pia.
Uingereza. Yeah.
Kuna culture fulani. Sema sisi culture yetu ya ushangiliaji imepoa sana. Ukienda kuangalia mechi za Simba na Yanga au za ligi kwa ujumla, kitu ambacho utakutana nacho kuna kile kikundi tu cha wapiga ngoma. Labda of course Simba wana kikundi fulani ambacho Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho utaona wanacheza na kupiga ngoma. Lakini kile ni kikundi cha watu ambacho hakifiki hata watu 100. Alafu huko kwenye uwanja ambao unaingiza watu 60,000 ni wachache sana. Umenielewa? Ukienda kwa mfano kama vile unavyokuta Waarabu au kwa mfano kama hivyo ukimuuliza labda Ansi kundi la watu Atlas ina idadi ya watu wangapi? Unaweza kukuta ni idadi ya watu wasiopungua hata 300, pengine hata 500. Umenielewa?
1200.
1200. Imagine watu 1200, kelele za watu 1200 unazijua. Kwa hiyo sisi culture yetu ya ushangiliaji generally tu imepoa. Kwa hata kama tungekuwa tunaruhusiwa kuingiaje, culture yetu tu ya ushangiliaji iko tofauti kabisa. Ndio mimi hicho na mimi ndio kinachotukwamisha.
Unadhani tatizo ni nini tukimaliza hapa?
Si culture.
Ni culture tu,
Utamaduni.
Sisi tunashangilia tobo, kanzu.
ni culture tu. Basi wala hatunaga hata nyimbo wala cha kusema nini, kama tuko tofauti
Bwana Mkai, nimeangalia mechi nyingi za kimataifa katika nchi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sisi hatushangilii.
kabisa
Sio tushangilie.
Yeah.
Hatushangilii.
kabisa.
Kuna mechi moja ilikuwa
Kwa ndio.
Sisi mpaka tunaongoza, sisi tunaenda kushangilia matukio moja. Alafu mpaka tunaongoza, alafu possession tukaanza kupossess sana ndio jamaa wakiuchukua kimya.
Na hata hiyo ushangiliaji wenyewe,
Sisi hatushangilii. Pale kuna kijukwaa pale Al Ahly wanapokuja, wakija na mashabiki wao, kijukwaa kidogo tu wanachukua.
kwa mfano
yeah.
Mazembe wale kuja hapa wakachukua kajukwaa tu.
ukanyamazisha uwanja,
Unajua kwa nini legendary nimesema kwa nini hiyo culture yetu ama huo utamaduni ambao tumejiwekea kwamba hatushangilii, yani huo unasababishwa na nini? Maanake tukiwa nje ya uwanja ni wazuri sana kwenye kuzungumza, ni wazuri.
nikwambie
Sasa inasababishwa na nini? Kwa nini hatushangilii? Yani kitu gani kinasababisha?
ni sio mkai hivi, sio kama hatushangilii, aina yetu ya ushangiliaji pia imepoa. Yaani hauwezi kuilinganisha na wengine wanavyoshangilia. Kwa mfano mimi nimekwambia, ukiangalia mechi za ligi utakutana na kikundi kimoja tu cha ngoma. Ukiangalia Waarabu unaweza kukutana na vikundi hata 8. Imagine una watu 1200, wale ni watu ambao wamekuja kushangilia tu. 1200 ni idadi kubwa sana. Si umeelewa? Yaani wale kazi yao hata mpira unaweza kukuta anatoka pale ukawasimulia. Hamna walichokuwa nakiona. Si umeelewa?
Wanaangalia mashabiki wenzao.
Bundesliga kuna mtu ambaye kazi yake ni kuimbisha tu. Hata mpira wenu hauangalia ni yeye. Ana kikundi cha watu. Ukienda ndo kama hivyo wanavyosema Dortmund. Ukienda kwenye ile yellow wall kule ndo kabisa.
Au ndio.
Na unajua Jobu, hao Atlas before walikuwa wanaitwa Red and White. Walifungiwa kwa sababu walikuwa wanachoma mioto, yani wanapagawa, hata mpira hawaangalii. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo wakarudi na gia kuitwa Atlas.
Yaani hao kazi hata mpira unaweza kutoka uwanjani ukawasimulia. Na walikuwa huko.
Bana, asante sana, tusubiri mechi yenyewe ambayo itapigwa hiyo Februari 13. Tutaendelea kulitazama kwa kina zaidi kundi la wekundu wa Msimbazi, ambapo tunafahamu RS Berkane pia wapo timu ambayo ametoka Chama, na tunafahamu pia jana naona wamesajili bwana Fiston Abdulrazaki.